Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Kondoa ikishirikiana na TFS, mamlaka ambayo inasimamia misitu Tanzania, kwa kushirikiana na serikali ya kijiji cha Mafai na serikali ya kata ya Haubi na wananchi wetu ambao ni wa jeshi la akiba, kama unavyoona tunao wengi hapo, na maskari, jeshi la polisi na wananchi wa kijiji hiki cha Mafai, tulipanga kuja kufanya operation katika huu mlima mnaoona ni mbali sana. Nadhani unaweza kuona urefu wake kutoka chini. Tumechukua takriban masaa 3.5 kupandisha kutoka chini kule kijijini hadi huku juu kabisa ya mlima, ambako tuliweza kubaini kuna mashamba ya bangi yamepandwa huku juu. Kama unaona bangi iko hapo utaona. Kwa hiyo tukaja kamati mahususi kufanya operation ya kupambana na ulimaji huu wa bangi. Ukihesabu kwa haraka haraka, manake ni patches, unakuta hapa eka moja nusu eka. Ukihesabu kwa haraka haraka ni kama kati ya ekari 8 hazizidi 10 zote. Lakini hilo ni eneo kubwa sana kwa kilimo cha hii madawa kulevya maarufu kama bangi. Kwa hiyo tumeamua kwamba tunahakikisha kwanza niwapongeze wananchi wa kijiji cha Mafai kwa kutoa ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha tunapambana na madawa haya ya kulevya. Lakini pia pamoja na haya ni washukuru wanakamati wote wa kamati ya ulinzi na usalama, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, nikiwemo pia na afisa tarafa wangu yuko hapa. Wote kwa kweli tumeshirikiana na mwenyekiti wa kijiji na kushukuru sana, tuko na wewe tangu alfajiri. Tumekuja licha ya mvua na kuloa na matope na nini, tulisema tupande, tumepanda mlima masaa 3 na kuendelea, tumefika na tumeweza kusema na kukamata na bangi. Hii ni ushahidi wa gunia moja ambalo tumelikuta huko ambalo lilikuwa limeshavunwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tutahakikisha hii bangi yote haitaondoka hata moja kubebwa na mhalifu yoyote. Lakini hii operation itaendelea pia, tutahakikisha wahusika wote wanaohusika na kulima bangi hii tutawakamata na kuwatia kwenye mikono ya dola na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Kwa sababu ukiangalia kwenye historia kwenye wilaya ya Kondoa tumekuwa tukipambana sana na hii madawa kulevya, ziko kesi mbalimbali, wako waliofungwa mpaka miaka 30. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tuko kupambana huku, tunawaomba wengine wote wananchi wanaojihusisha na kilimo hiki, wanaojihusisha na biashara hii ya bangi na mazao mengine yote ya ambayo ni madawa kulevya waache mara moja. Na ninawahakikishia kwamba kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kondoa iko imara, tutawakamata na kuwabaini kama ambavyo tumeweza kupanda masaa haya 3.5 kufika huku, tutaweza kufanya popote walipo kuhakikisha tunapambana na kilimo na uuzaji wa madawa kulevya. Kwa hiyo wito wananchi wote wa kijiji cha Mafai, kijiji jirani cha Ntomoko, kijiji jirani hapo nyuma ukienda hivyo unakuta Kinyasi, kijiji kingine cha Busu, wote tutawakamata na kuhakikisha kabisa wenye mashamba haya tutawatia ndani na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Na kwamba hii ni operation maalum ya kuhakikisha kwamba sio tu kilimo cha bangi bali haya maeneo ambayo yamehifadhiwa na TFS, kwa sababu huu ni msitu wa Irangi Escarpment. Kwa hiyo maeneo yote yaliyohifadhiwa, wananchi wote tunawakataza walioko humu wanaofanya shughuli mbalimbali ambazo ziko kinyume na taratibu za kilimo za uhifadhi watoke mara moja. Na sisi wale ambao tutawachukua wote ambao tutawakamata tutawachukulia hatua ambazo ziko kwa mujibu wa sheria za uhifadhi. Sambamba na hayo pia wako na napenda kusisitiza kwamba maeneo haya hayana upungufu wa ardhi. Eneo hiki kijiji kina ardhi ya kutosha, na ndio maana wamekuja huku juu kabisa kileleni, wamekuja kulima. Huko chini kuna mashamba na ni very fertile mashamba, ardhi za huku, lakini hawa ni kwamba tu wanataka tu kufanya hizi biashara haramu, lakini ardhi huku iko na watu wanalima, wanavuna mazao karibia yote yanapatikana huku. Kwa hiyo wakalime kwenye mashamba yao, wakalime huku, lakini marufuku kulima kilimo ambacho kwanza ni madawa kulevya, lakini pia kinaharibu misitu kama ulivyokwisha kuona, na tutaendelea kupambana nao mpaka kuhakikisha tunafanikiwa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Elibariki Wiso, kaimu mhifadhi misitu wilaya ya Kondoa. Kipekee ninamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya ulinzi na usalama kwa ujumla na wananchi kwa kushirikiana katika kupambana na uharibifu wa mazingira katika misitu yetu. Ukiangalia kanda ya kati, wilaya ya Kondoa ni wilaya pekee ambayo ina misitu mingi ambayo tunaihifadhi sisi kama TFS. Mmojawapo ukiwa ni huu msitu wa Irangi Scarp ambao ni safu za milima, na msitu huu umezungukwa na vijiji takribani 18. Lakini maeneo haya ya Mafai, Ntomoko na Mwisanga ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakiongoza kwa uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo sisi kama TFS tunashukuru kwa ushirikiano ambao tumepewa na kamati nzima ya ulinzi na usalama kwa kukomesha vitendo hivi vya kilimo cha bangi pamoja na uharibifu mwingine ambao unaweza ukajitokeza ndani ya msitu wetu, kwa sababu wakulima ambao wanalima mazao ya bangi kama haya ndio wanachochea kilimo cha mazao mengine kwa kasi zaidi, na inapelekea uharibifu wa mazingira kwa kiasi kikubwa. Na uharibifu na msitu unategemewa na vijiji vingi kwa faida mbalimbali kama upatikanaji wa maji. Tuna chanzo kikubwa cha maji cha Ntomoko ambacho kinategemewa na vijiji vingi vya wilaya hii ya Kondoa. Kwa hiyo uharibifu wa mazingira kama hivi unapelekea vyanzo mbalimbali vya maji ambavyo vinategemewa kukauka. Kwa hiyo tutaendelea kupambana na hawa watu kwa kadri tutakavyokuwa kwa kushirikiana na kamati nzima ya ulinzi na usalama.
Ni Mursali Juma Doya, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mafai. Ni kweli tuko kwenye mlima kwa ajili ya operation ya kuona na kubaini sehemu ambazo wakulima wamelima zao hili haramu, zao la bangi, zao ambalo ni hatarishi kwa jamii na kwa kizazi kinachokuja, kwa sababu baadhi ya familia ya wale pengine wanaotumia haya madawa unakuta wakati mwingine akili zao zinakuwa zinafeli, si kama za kawaida. Kwa hiyo jamii ambayo inajihusisha na madawa ya kulevya si jamii ambayo inategemewa na watu. Kwa hiyo kwa ujumla zao hili ni haramu, ni haramu si kwa serikali tu, hata kidini pia ni haramu. Kwa sisi kama Waislamu ni haramu hii bangi, na serikali pia nayo inalifahamu hilo. Kwa hiyo nashukuru mkuu wa wilaya pamoja na msafara wake wote kwa kuona hili ni muhimu lishughulikiwe. Kwa hiyo namshukuru kwa hilo, na sisi kama jamii na kama viongozi tutashirikiana naye kuona kwamba suala hili tunaendelea nalo, yani katika harakati za kulitokomeza kabisa. Kwa hiyo mimi ni washukuru hao wote ambao tuko hapa, wananchi, mkuu wa wilaya pamoja na wote maaskari tulioongozana nao hapa. Kwa hiyo nadhani mimi niseme tu shughuli hii naomba tuendelee nayo, tuifanye kwa ajili ya kuokoa kizazi kinachokuja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.